Wauliwe. Wacha nikuambie, hakuna mtu mwenye amesimama na Mjaluo kama Mkamba. Huyu Mkamba hata ukimtongoza kwa barabara, Mkamba akikuambia atakuletea date, atakuletea, lakini patia msichana Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluya, atakula fare. Hakuna siku msichana Mkamba ashaikula fare mtu. Akikwambia atakupatia, anakupatia yote. Hakuna hawezi finya. Na hakuna msichana mzuri mtamu kama Mkamba. Msichana Mkamba hata kama una pesa atavumilia. Nikuulize, msichana Mjaluo, kama una butterfly, una TV kubwa, utaishi na hiyo msichana? Tafuta msichana Mkikuyu, kama una pesa utakaa na yeye, utakaa na Njeri. Lakini muende amekubali kuvumilia shida zako. Muende amekubali ulale naye chini. Ndio kwa sababu Raila alikuwa anataka kuambia Kalonzo amsupport, anasimama na Kalonzo. Anasimama na Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema tuta defend Wakamba. Kalonzo Musyoka, kama huwezi defend watu wako, sisi tutakusaidia kudefend. Na Kalonzo, mimi nasikianga Wakamba ni wachawi. Kwa nini huwezi tumia hawa watu nyuki?
Bas.
Bwana, mimi siwezi, mimi wacha niwaambie, mtu mwenye hawezi niongeleshe ni Oria. Kuna Oria mwingine tupelekewa pale Suna, anatuhangaisha. Hata ukiongea anakuthreaten. Hata ukimwambia kitu hajafanya anakuthreaten. Bwana, hata huyo wa nini wa Suna huyo asafirishwe arudi kwao. Hata hapo Luo Nyanza kuna Mjaluo alizaliwa hapa, anaweza simama na achukue hiyo kitu na fanyia watu maendeleo.
Ndio hiyo.
Bwana, wao watu ndio wamefanya ODM imeingia kwa trap mbaya, kwa sababu unapata mtu amekuwa confused, anatamani kukuja kwa Linda Mwananchi, baada anasema nikirudi kwa Linda Mwananchi nitauliwa. Wao watu ndio wamefanya, wamepeleka ODM mahali pabaya. Huyu Junet, Junet, rudi kwenyu. Hapa sasa Raila hakuna mwenye atakushika mkono, raundi hakuna upati. Na mimi nataka niwaambie wa Somalia, Maoria, mimi Oria hawezi nishtua. Oria ni mtu mwenye anaenda kwa bafu bala oge anachapa perfume. Oria ni mtu anajipanguza na kitambaa baridi.
Anaogopa maji.
Anaogopa maji. Oria huyu mwenyewe simama na msichana wao ujaribu kutangoza. Oria ni ako jina hadi na msichana wake. Anataka kutongoza msichana wake. Ati Oria na Oria ndio wanataka kuoana. Ati akipata Mjaluo akisimama na Oria mwenzake anaua. Oria, hakuna kitu mnatusaidia hapa Kenya. Without Oria tunaweza kaa. Kuna mainvestor wengi wako hapa Kenya, hata Wahindi wako. Rudini kwenyu. Hatuwezi kubali mpige Wakamba yetu, huwezi kubali. Na Wakamba, Oria yote mwenye anaenda kupiga Mkamba, chukua kitu yako utoe watu transformer hapa chini, weke kwa kichwa. Na hakuna kuvaa kofia. Akivaa kofia kichwa inamuuma.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio kitu mfanye.
Weka msale sumu.
Weka msorombo hapo kwa kichwa. Weka kibwenye hapo, acha kuogopa hawa watu. Hiyo ndio dawa. Na Kalonzo, mimi nataka nikuambie kuwa mwanaume. Wacha kukuwa mtu muoga.
Kabisa. Awache kuwa muoga.
Mwanaume haogopi.
Ala.
Mwanaume amuka. Na si ndio hao ni Mkamba wapi? Toka nje. President haitafuti kwa bedroom. President inatafuta hapa nje venye wanaume wanafight.
Ndio hiyo.
Watu kama Sifuna ni watoto wadogo hapo wamekuja kwa siasa na wanatembea.
Imagine.
Wakisema wanaenda mahali wana, lakini wewe unajifungia kwa bedroom. Utaenda unataka nani akuletee president? President wapatiangi mtu. President unaenda kuchukua mwenyewe. Hakuna siku ushailetewa kwa mlango.
Ndio hiyo.
Sasa hata ukitaka mwanamke lazima uende utongoze, uuze material yake atakubali. Kama huwezi sasa mdeme za kuambia kidero na kutaka. Kalonzo, toka nje uongeleshe Wakenya kama unataka president. Kama unataka president, kaa kwa bedroom yako, kae na bibi yako. Mimi nataka niwaambie for free nikimalizia 2027 Ali the Kogwen saa 11 William Samoei na Msafiri alisema amesafirisha baba yetu. Hata sisi hiyo gari alisafirisha naye baba yetu, tunamsafirisha akienda kukaa na bibi yake kwa mlango.
Sema sema.